Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetangaza kujitoa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa madai kuwa zoezi hilo limegubikwa na ukiukwaji mkubwa wa demokrasia, huku mwenyekiti wake Freeman Mbowe akisema asilimia 85 ya wagombea wa chama hicho nchi nzima majina yao yametolewa kwa hila na kubaki asilimia 9 tu. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anayo taarifa zaidi.
Za maamuzi ya kujitoa kwa chama hicho kwenye uchaguzi huo utakaofanyika Novemba 24, Mheshimiwa Mbowe amesema ametokana na vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama hicho vilivyokutana na kujadili mwenendo mzima wa mchakato huo.
Hatushiriki chaguzi hizi, wote wajitoe na wasitambue viongozi wowote watakaopatikana katika serikali za mijiji, serikali za vitongoji na serikali za mitaa. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Tusilaumiane. Hatutatambua kiongozi yeyote aliyepatikana kwa ubatili huu. Hatutatoa ushirikiano wowote na serikali ya mtaa wowote, serikali ya kijiji chochote au kitongoji waliopatikana kwa unajisi huu.
Mheshimiwa Mbowe pia ametupia lawama mamlaka zinazosimamia uchaguzi huo kwa madai zimekuwa zikifungamana na itikadi za chama, hali inayochangia kuwepo kwa vitendo vya ukiukwaji mkubwa wa demokrasia.
Sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi huu kwa sababu tunajua TAMISEMI imejiondolea legitimacy ya kusimamia uchaguzi huu. Lakini ujenzi wa demokrasia ndani ya chama chetu utaendelea na tutafanya kazi za siasa kwa nguvu. Kwa taratibu gani? Tutaelezana siku zinavyokwenda.
Aidha, chama hicho pia kimependekeza kuundwe kwa tume huru ya kusimamia chaguzi mbalimbali ili vyama vya siasa hasa vya upinzani na wananchi wapate haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Lakini huu mchakato wa uchaguzi hata ukianza upya unasimamiwa na nani? Tunasema njia pekee iliyobakia ya kujenga utengemano na chaguzi zilizo za haki katika nchi hii, na lazima pawepo chombo huru, kwa maana tume huru ya uchaguzi ambayo itaratibu na kusimamia chaguzi zote kuanzia chaguzi za rais mpaka chaguzi za serikali za mitaa.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.